Ishara tosha kwamba ni wakati mwingine wa 90Plus.
Yes.
Tunazungumzia gumzo la kabumbu, soka, futboli, iite upendavyo, kuanzia sasa hivi ndani ya Radio 47 na TV47 hadi saa 6 usiku, ikiwa ni Jumatatu shwari ya tarehe 19 Januari mwaka 2026.
Haha. Ah.
Kwa bahati nzuri wananiita mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali.
Mimi wananiita Shabana, oh, mimi wananiita Fred Arocho.
Kosea kidogo. Kwa bahati nzuri
Wananiita Katela Messi aka Eduardo Mendy.
Kwa bahati nzuri najulikana kama Brahim Diaz. Ukipenda Manda Shivanga niite Tony Kwalanda.
Na utavua kofia tukuone unaficha nini?
Na huzunika.
Na hata kabla tujaanza kipindi cha leo na kujuliana hali weekend ilivyokuwa, wacha nikwambie kitu.
Niambie.
Wajua Rocho amekuwa akizungumza Katela na mimi siamini. Kumbe kuona ni kuamini.
Yes.
Kwa Landa, let me tell you. Hii timu ni mbaya kwa Landa. Nilikuwa sijui. Mimi nasikia tu kwa watu. Sasa ndo niliona hii timu ni mbaya. Kwa Landa Jumamosi nilijua hii timu ni mbaya.
Nilikubali. Team, results humble fans. Well done to Manchester United. Walifanya kazi nzuri sana.
Kwa Landa, ka weekend kalikuwaje bwana?
Safi kabisa. Nilianza utamu wake kule Kisii kama kawaida. Chukua alama zangu 3. Na kabla hapo pia nilichukua milioni 3 kwa Gor Mahia na alama 1. Yani we do what we want when we want.
Na huko huko kwa Gor, kwa Shabana tutayazungumza. Nimesikia kuna tokota hapa
Wanatuharibia jina.
Kuna tokota.
Amlipi.
Unajua, nisikize na mnisikize vizuri.
Lipa.
Lisemwalo.
Jamani, nisikizeni.
Lipo.
Lipeni wachezaji bana.
Kama Arocho hajasema haijatendeka. Kuna wale ambao wanaeneza uvumi
Wewe acha.
Where there is smoke, there is fire manze.
kwamba ngoja bwana. Wale wanaeneza uvumi kwamba Shabana ina madeni, tafadhali msituharibie jina.
Unajua ukiwa mwanahabari, you should be neutral.
Niko very neutral.
Na madeni akiwepo Arocho, ngoja, msiba mwenye msiba ndo hutoa kilio, ndo majirani wakaja kumsaidia.
Nikiwa very hapo sasa. Hamna deni.
Kwa hiyo kama kutakuwa na chochote sema, tuko tayari kuleta mabakuli.
Hamna deni. Wachezaji wetu wa Shabana hakuna anayedai. Ya wale ambao wanapiga kelele kwamba Shabana kuna ufujaji wa senti, ni kelele ya kawaida.
Kwa hiyo Arocho, tuseme kwa bahati mbaya, producer wetu Pato aje sasa hivi akupe Biblia. Utaapa kwamba Shabana hakuna mchezaji anadai chochote.
Wajua siwezi hapa, ngoja, siwezi hapa kwa sababu mimi si official.
Ndio au la?
Lakini kuambatana na yale udadisi wangu, mimi naongea na wachezaji.
Kwa hiyo kauli unaitoa kama
Wajua mimi Shabana niko katikati ya Shabana bwana.
Tunajua.
Wachezaji wakikosa hata kukula chakula wananipigia Arocho hatujakula.
kwa hiyo tutangoja kauli ya official. Ka weekend kalikuwaje Katela? And you look awesome.
Vula hii.
You look good.
Thank you so much.
You look good. I like your hairstyle.
For real.
Yaitwaje hii?
Rugged.
Vipi lakini wewe nawe Arocho, timu zake zote ziliokota ushindi nje na ndani.
Freshi. Yang zangu pia. Pia zangu pia. Senegali, Gor Mahia, Manchester United.
Ziliokota.
Kila kitu tamu.
Now as we watu wamefurahi huku.
We.
Vipi mawimbi yalikuwaje?
Mambo alikuwa segemnege.
Maana ka Chelsea kaliokota ushindi.
Ilipata ushindi dhidi ya Brentford.
Kaingwe.
Ingwe
Alibahatisha ushindi ya Chelsea.
2-0 ni bahati ya ushindi.
Si kawaida yenyu.
We.
Si kawaida.
Haya.
Mara ya mwisho Chelsea amepata ushindi wa mabao mawili ilikuwa lini?
Tuko na Rosinia, tulia.
The elephant is in the room. Tuanzie Morocco. Ulikuwa nyumbani, finali ya mengi yamesemwa.
Yes. Mengi sana.
Ni nini umeokota okota mpaka sasa bwana?
Hata leo nilipeleka taulo yangu kwa dobi.
Ile ambayo ulikuwa unamnyang'anya goalkeeper wa Senegal.
Mendy.
Ati taulo?
Taulo yangu nimepeleka.
Walocho Waswahili wanasema taulo, lakini Waingereza ni towel.
Towel.
Taulo.
Yaani ndumba katika soka la Afrika bado zipo. Yale yale ya hivyo mapunda. Towel tu mnasumbua goalkeeper mpaka Hakimi mwenyewe. What's wrong with you Moroccans?
Wale wachezaji ambao wanatoka karibu na bahari ya Atlantic, ni Senegal, tunajua tangu enzi za kitambo. Kongole kwao kwa kuweza kushinda. Lakini tunafahamu kwamba kuna vitu ambao wao huweka. Unajua Morocco na Senegal ni majirani, wanaelewana, wanajuana. Taulo walikuwa wanajua hiyo taulo iko na nini.
Arocho, Sadio Mane Anastahili tuzo kutoka kwa FIFA.
Ndio.
Ni tetesi zinaarifu Akon amemrushia zake dola kadhaa. Huyu kijana amenusuru bara la Afrika, amenusuru manake Arocho, Senegal wangeondoka uwanja, tungekuwa tunasema nini?
Ndio, ametutoa aibu. Kwanza naanza nimeghadhabishwa sana na Morocco. Morocco are not ready to host the World Cup. I'm very sorry.
Wewe
Naam.
Naisema Morocco imeaibisha bara Afrika, bara nzima la Afrika. Angalia ile fujo ilikuwa pale. Angalia mashabiki, ngoja.
ni Morocco alileta fujo.
Angalia mashabiki walipovamia mashabiki wengine. Angalia wale ma stewards walipokuwa na mnyang'anya ule goalkeeper towel. It's a big shame Morocco.
But where did that origin of the
Arocho,
Ngoja,
towel ilitoka wapi?
one at a time.
ngoja, ngoja.
You'll get your chance.
Ngoja.
One at a time.
Yes.
I know unalenga kuingia bunge. You'll heckle there, but one at a time.
Me, I'm very disappointed in Morocco. Look at the wale wanaitwaje ushers.
Ball boys ama?
Wale wanaitwa nani, wale walikuwa wamevaa jezi nyekundu. Wanaitwa stewards.
Nyekundu. Oh, stewards, yes.
Stewards.
Wanamshika mpaka goalkeeper wa timu ya taifa, nani, sub goalkeeper wa Senegal.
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 Ivan Jibril Diouf.
My friend, that is a disaster in Africa.
Arocho unachokisema, kuna video nimeziona wakati mchezo unaendelea, director wa mechi hawezi akaonesha, lakini kuna video wale polisi wakipigana na
Ah. Bwana we. Zimesambaa.
Wakipigana
Polisi na
mashabiki,
mashabiki.
mashabiki.
alafu hata nje baada ya mechi
Ona, angalia ndio hiyo. What is, angalia. Yule ni coach, ni goalkeeper, sub goalkeeper wa Senegal. Unajua mechi inaendelea.
Ni mchezaji wa Nice.
Angalia, ona vile unavyomfuata. Na wale ni stewards. It's an embarrassing moment.
Kwa Landa, mpaka kwa Landa
Yevna, yes. Huyu anaitwa Yevna
Ndio huyu.
Jibril Diouf ni kipa wa timu ya Nice inayoshiriki katika ligi kuu
Angalia. Yes.
ya Ufaransa,
ya Ufaransa.
Na ndio kipa wa nambari 2 wa timu ya taifa. Angalia yule steward, watu wanaenda kumnyang'anya towel yake jamani.
Senegal.
This is an embarrassment, my friend, for Africa.
manake towel na umemwachia towel yake
This is an embarrassment for, ona unamvutia chini. Na unajua mechi inaendelea hapo. Angalia goalkeeper, mechi inaendelea swa.
Hizi ndio
pale.
Bado hiyo ni ya kwanza.
Arocho na niliona alivutwa mpaka alikuwa uwanjani haswa.
I'm disappointed.
Ilitakiwa refari aingilie kati asimamishe kama inavyokuwa mipira miwili uwanjani.
Yani
Na nimeona video zingine mbali na mashabiki wakati wa vurumai wa ile penalti wakipigwa hata nje baada ya mechi wamepigwa, na Senegal walilalama mistreatment mahoteli, VIP.
kauleni uya uwanja. Haya, hata wao kusafiri walipotoka, walipocheza michuano yao ya magroup stage, walikuja kutumia gari ya moshi. Walitarajia basi ambayo inachukua masaa 2. Pili, wanahabari walipigana. Wewe unajua kwamba katika Media Tribune watu walishikiana mangumi.
Naam. Na hii Tribune imekuwepo, Katela, mechi ya Nigeria na Algeria tuliiona, na hii mechi ilipomalizika, unajua vita vilitokea wapi?
Na Algeria
Waandishi wa habari haswa kutoka Morocco walikuwa wamemwandama kocha wa Senegal. Ilibidi waandishi wa habari kutoka Nigeria waingilie kati, waseme you can't do this.
wafike, haiwezekani bwana,
Sasa ikawa ni Mwarabu Mwarabu na Mwafrika Mwafrika.
na mweusi mweusi hapo sasa.
What's happening?
That is one.
Wait, wait, wait.
Pili, pia nailaumu, namlaumu sana kocha wa timu ya taifa ya Senegal. He's a disgrace to football in Africa. Na nilisema jana kwamba in the next one week huyu jamaa ataenda World Cup. I'm telling you for free.
Hatakuwa. Hatakuwa.
Manake wewe ni coach, unaambiaje wachezaji wako kutoka nje na mechi inaendelea?
Hii sio Arocho Cup kule Homa Bay.
Hii sio ile Ndhiwa sijui Rodi Kopany sijui nini.
Hii ngoja. Kwa Landa Cup huko.
Manda
Manda Shibanga.
Huko inaitwa nini? Manda Shivanga.
Shibanga.
Kabla nikimalizia, football has its rules.
Yeah.
And walking out katika mechi is not one of an option.
Yeah.
You cannot walk out of a match.
You can't.
Yeah, you can.
Huyu kocha atapigwa marufuku na wachezaji kadhaa pia ambao walikuwa na chocha hawataenda World Cup.
Okay. Na Katela, na ukiangalia sheria mwanzo, huyu mwamuzi kutoka DR Congo unajua amezoea milipuko ya mabomu na maguruneti, ndio hakuwa anashtuka kilichokuwa kinafanyika.
Iliwe funzo kwao na wengine.
Kwa sababu gani nasema hivi? Kile kikosi kizima cha Senegal ukimwondoa Sadio walistahili kadi ya manjano wakirudi baada ya kutoka tunnel la kwanza, pili, na inazungumzwa sana, amekasirika Infantino, na hata Sadio mwenyewe amesema kweli referees do make mistakes, lakini referees decision has to be respected.
Final.
Final.
Yeah.
Ungemwona referee alikuwa ametulia sana and even Arocho said this thing yesterday. Kuna wachezaji angetoa tu kadi. Ungemwangalia referee alikuwa ametulia, like in the next tuseme dakika tu 5 wachezaji wa Senegal wangekosa kurudi.
Angeamua.
Angeamua na angeamua. One thing I think when he saw that Sadio Mane alikimbia mpaka kwenye changing room kuwaleta wachezaji, I think pia alicalm kidogo ndio kama wachezaji watarudi, because alikuwa tu ametulia anagoja wakuja ama wasikuja amalize mechi.
Alisema 2 3 points. Akatulia.
But one thing I would say, anaitwa Pape Thiaw, kidogo he was a two wrongs don't make a right. Two wrongs never never make a right. Vile alikuwa anatoa wachezaji tokeni, hiyo toka tuende.
Ai.
Hapo alikosa.
And then there was this Sheriff, the Rastaman from Senegal. Alikuwa anaitwa Sheriff, pia akiambia wachezaji watoke. Vile Arocho amesema kuna wachezaji ambao wanaweza kosa kuendelea. Ungemwona huyu mchezaji Sheriff aliingia kama sub, alikuwa na rasta pia, alikuwa anaambia wachezaji tutoke tuende.
Naam. Nilimuona.
But Sadio Mane, he is a hero. Huyo sijui hata anafaa apatiwe nini hapa Afrika, but what he did, he did something very great. And we saw Brahim Diaz kitu alifanya. At least wangeendelea tu kukaa. That final was very dramatic.
Yeah.
And the fact that head coach pia ndiye anachochea, haikuwa picha poa.
Haikuwa picha poa. Unamwona Koulibaly ni captain, tunajua alikuwa na jeraha na pia alikuwa na kadi ambayo ilimweka nje ya mchezo, na captain of the game alikuwa Idrissa Gueye. Alichokifanya alimvisha Sadio unahodha ndo ainue lile taji, manake tunajua alikuwa amesema atakuwa mashindano yake ya mwisho ya AFCON, watu wanaweza wakarudi. Lakini tukio jingine ambalo linazungumzwa, umeokota vitu vingi sana. Niliona ule aliokuwa na Infantino na Motsepe. Huyo ni rais ama ni mfalme wenu wa Morocco?
Ule alikuwa kati yule. Ule si ni yule rais wa shirikisho la Royal ama unasema yupi?
Mbona Motsepe alikuwa anajaribu kumpa kombe awape wa Senegal, lakini kama alikuwa anakataa. Uliona hiyo video imezungumzwa sana pia.
Wako na ile wanasema kwamba hawataki, kuna vitu ambavyo vitafanyika baadaye na hawataki kusemekana kwamba walikuwa wakihusiana na vitu kama vile. Hata ulikuwa unamuona kwamba pia Gianni Infantino pia alionekana pia hakuwa anataka kulishikia lile kombe awakabidhi wachezaji wa Senegal. Ilibidi tu sababu yeye ni mtu wa FIFA, rais lazima angefanya hivyo, lakini najua kwamba hakuwa anataka kujihusisha ili baadaye kuja akasema kwamba pia ulikuwa mmoja wa wale ambao ni kama kwa mfano walikuwa wanaongeza kufuatanisha ama kuunga mkono hizo vitu zifanyika kule. Lakini tuseme hivi, mambo mengi walifanyika sana and one thing led to the other. Uliona ile watu wa Senegal walikuwa na hasira. Na kwa nini walikuwa wanataka kwa nini kutoka pale?
Baada bao lao.
Ile bao lao pale walikuwa wanasema Hakimi kwamba aliangushwa chini. Yule kijana pale ukiangalia kimo cha Hakimi na kimo cha yule alikuwa ni Gueye ama nani alikuwa amefunga ile header ndio ikachapa hapa ikarudishwa kule ndani. Hiyo mimi kwangu haikukuwa ni foul kwa maoni yangu. Lakini of course unajua referee kwamba aliona vitu zake akaona mambo yake akaamua otherwise. Ndio kisha baadaye sasa kule venye Diaz akaanza kupiga nduru akasema tuangalie VAR. Mbona hawakuangalia kule VAR? Wangepata kwamba hata Hakimi alisukumwa, lakini kwamba ilikuwa ni sababu tu yule ni kimo chake ni kidogo akaweza kuanguka chini, haingepatikana pale foul, ile ingekuwa ni bao.
Lakini
Lakini pia itakuwa funzo sana. Mimi nilifurahishwa na askari wale wa Morocco. Mnasema Morocco haiwezi kuwa tayari kufanya World Cup. Just look at how the agencies, security agencies in Morocco handled that situation where Senegal fans walikuwa na ruka ndani ya stadium, walikuwa wanataka kuingia ndani.
walikuwa wanataka kuingia uwanjani, ya.
Hasira zao, hamaki ni sawa, hamaki ni kawaida, sisi ni binadamu.
No, hapo ni sawa. Hapo ilikuwa sawa.
Ikakuja and you saw how they restrained them.
Hapo tuko sawa.
Hawakutupa tear gas. Mimi naomba askari ambao
Yes.
Waliwadhibiti.
watashughulika na AFCON 2027, muliona askari hawakutuma hata tear gas hata moja.
True, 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 true.
Na naomba pale stadium ya Talanta tafadhali kusipatikane tear gas kuwa na vurugu, sababu mpira lazima kuwa na vurugu. But mimi kitu nasema kwamba nataka kumkosoa ama kusema tofauti kulingana na Rocho. Morocco are very ready for hosting any international event.
They are so indisciplined.
Indiscipline kwa binadamu ni sawa, lakini in terms of the organization, in terms of everything from A to Z, tulikuwa na wapi shida ilitokea wapi kuangalia kwamba mnasema kwamba Morocco, Senegal walikoseshwa, wakawekwa sijui kwa train, wakafanyiwa translation.
Si hatuna shida na infrastructure. Hatuna shida ya infrastructure.
Ngoja
Hakuna.
Polisi wenye walionekana pia wakiwapiga mashabiki.
Morocco was hakuna.
kusaidia ili gumzo, unachokizungumza Arocho ni nini hiki kikubwa ambacho kinakufanya useme Morocco haipo tayari kuwa kikubwa ni kipi?
Mimi nasema hivi. Morocco, it's all about their country. It's not about the game. Ukiwa wewe ni steward, you cannot attack a player ambaye yuko uwanjani. Haukubaliwi kabisa.
Lakini achia mbali hilo tukio la huyo goalkeeper. Hilo si tukio la kukufanya useme Morocco haiko tayari.
Mimi kwa nini anishtua? Dunia nzima inakuja hapa bara Afrika. Haitakuwa ati ni Morocco na Senegal. Lakini hapo hapo kauleni, mimi pia nataka kuikosoa sana CAF.
CAF are the problem ya hii kitu inaendelea kwa sasa.
From the word go. Mambo yamekuwa yakijitokeza kwa waamuzi sana sana.
Unaangalia mimi zina build tu. Nakupa mimi hata siangalie uamuzi, mimi naangalia sanctioning. Angalia kwa mfano mechi kati ya timu ya taifa ya Nigeria na Algeria. Mpaka sasa hawajatoa ripoti, they have not sanctioned anyone. Na ilipokuwa hapa Kenya tuliruka tu uwanja, kesho yake tushapigwa fine.
Kesho
Ushaona? Walitupiga fine ya milioni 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 milioni. How come mechi ya Nigeria na Algeria robo finali
Morocco naliona na hii Cameroon,
na Cameroon, it's almost a week, nobody has been sanctioned, and that's why unaona katika finali watu walikuwa wako tayari kutoa mangumi, maanake hata si dhulma, they've not seen anybody being sanctioned.
manake wanaona kuna dhulma.
Lakini ingekuwa kwamba mechi ya robo finali wachezaji wawili wa Nigeria suspended, Algeria officials watatu suspended na fine na nini na nini,
Suspended. Fine.
Watu wangetuna
hapo watu wangeshika adabu. Lakini CAF kwa sababu ni upande mmoja, ni Kenya, Kenya naye tunapigwa marufuku kesho yake.
Na nimeona hata watu wengi sana wamemlaumu Motsepe, ameshindwa kutake charge of the federation.
CAF.
Lakini nitasema kwamba Morocco ipo tayari kuwa mwenyeji wa mashindano kama haya. Kwa nini nasema hivi, Katela, ukichangia? Mashabiki wa Senegal walishikwa na hasira, na unaelewa, walihisi kuna dhulma wametendewa, kunyimwa bao na wao Morocco kupewa penalti. Wakati sisi tunaona kwenye television wachezaji wa Senegal wakienda changing room na kuletwa, vurumai iliyokuwepo, mashabiki wa Senegal walikuwa tayari kufanya chochote, walidhibitiwa na wale mastewards, wale polisi. Nisikudanganye, ingekuwa hapa kwetu Kenya mechi haingeisha, tear gas zingerushwa, tukio la wajua lingeharibu ule mchezo.
Pale hata risasi ingetoka.
Tunajifunza nini kutokana na hilo?
Kabla crowd control, eh?
Crowd control, sio?
But ungeangalia pia ndio mashabiki pia waweze kukua hiyo kujam ambayo walijam kabla hata watake kwanza kuingia kwenye stadium. We saw wachezaji watoke wa Morocco. I'll say this and with all due respect, sisemi cha ubaya, kutoka kitambo walikuwa wamesema wenyewe si wa Afrika, so there's that sisi the black skin, wana feel Moroccans are racist, unaona? So the fact that mnaanza kusumbua goalkeeper pale kwanza, ya pili mmewanyang'anya bao, ya tatu mnapeana penalty wafungwe, walikasirika. And the fact that wakishakasirika, stewards wa Morocco wanaanza ku attack hata kama ni wewe.
Steward walikuwa wanawazuia wale mashabiki, they didn't attack them.
Kitu ya kwanza walianzia na yule assistant, naanzia kwa goalkeeper.
Anaongea kuhusu ule goalkeeper.
Hiyo goalkeeper chana, that's a they didn't attack fans.
Ilianzia hapo, Amope. No, ilianzia hapo, unaona, ilianzia hapo. And the fact kuna video mpaka askari wakiwapiga wale, si wabeba rungu, kuna video wakipiga hao wamesimama hao wenye Senegali. A friend of mine ameweka hiyo video, anaitwa Olwaga Dickens, eh?
Iko tumeona.
Wanapiga kwa marungu. Omope, hata kama ni huko kwa wenyewe, mtu anakuja anaanza kuata, utaanza kujidefend at the end of the day.
I'll tell you something.
You'll have to defend yourself.
I'll tell you something. Wajua katika huu mjadala tunajaribu kuchukua sides na mimi singependa. Let's just be neutral. Manake hizo kauli wamesema si Afrika na nini zimekwepo, lakini unaposema kwamba tumewanyima bao, tumewanyima penalty, si Morocco, ni mwamuzi. Tofautisha Morocco na mwamuzi. Mwamuzi abebe mzigo wake.
Kitu ambacho inatembea sana, I read a post on X. Walisema Arabian money over African money. Propaganda iko sana, Amope, unaona? Propaganda iko pale because that hiyo bao ya kwanza, yes, bao, penalty ambayo Morocco walipewa, it was a penalty. Hiyo ilikuwa clean penalty ambayo walipewa, but they felt that mbona bao yao ya kwanza ilitolewa, na pia bado kulikuwa na ile physicality.
Kocha, nikuulize swali hapo, nadhani nitaka kumuunga mkono Kauleni. According to wewe, ile bao la Senegal, was it a goal?
Mi kwangu ilikuwa ni bao.
That's a clear hiyo bao, that was a goal.
Kwangu was a goal. To me it was a goal.
To me kwa Landa that was a goal.
Kauleni, ulionaje?
Ile ni bao.
Ni bao Arocho, lakini nitasema hivi, manake nyinyi mlikuwa mnautangaza mpira na sisi tunautizama hapa na tumemute. Ningetamani sana na nitakaa nitizame zile highlights. Mimi ninachofikiri kilifanyika ni hiki: wakati foul ilifanyika kabla ya bao, refa alipuliza kipenga. Na unajua ukipuliza kipenga kabla ya bao, VAR huwezi kaingilia kati.
Ndio.
Manake limefungwa bao baada ya kipenga.
Yaani ulikuwa ushaipinga bao.
Exactly, unaelewa.
Aha.
Lakini refari ingekuwa hakupiga kipenga kabla ya bao,
Ndio wangeenda kwa VAR.
Hapo ndio nasema referee wamefunzwa ya kwamba kama there is a delayed, let the goal go in, let people celebrate, then consult the
Umeona? Delay. Then
Lakini pia unajua wewe kama binadamu,
VAR. It's as simple as that.
lakini
Hizo sheria zinasema.
as a referee ni reflex action.
ukiona foul
That is in the danger.
Ngoja, ngoja, ngoja.
That is in a dangerous area. So let it flow.
Ngoja, Sawa.
Ingekuwa anywhere else in the pitch, you can make that call very immediately.
Kwa landa hapo mimi siko na wewe. Mimi ni referee. Unajua referee una ile instinct. Umeona incident, si ni firimbi utapiga. Ama wewe utangoja tukio. Na kungoja tukio ndio mwanzo mara nyingi imeleta fujo hapa kwetu Kenya. Manake watu wanasema referee alikuwa na afterthought. Unanipata? So referee wewe, you make your decision going by your instinct.
That's why you have other assistants on that pitch. Kulikuwa na ule jamaa kule kwa flag na kule kwa mwenzake. As a referee, you are supposed to have 6 eyes. In that incident, you either quickly signal ama uangalie ule jamaa kama eneo la flag, ungoje, udelay, bao ingie, ndio kisha uconsult.
Wacha nikuulize swali. Wewe ni referee. Kabla Kauleni aingilie, wacha nikuulize swali. Wewe ni referee. Uko uwanjani, umeona tukio. Haungoji linesman.
You'll blow the whistle.
Hautangoja linesman. Linesman utamuangalia kama you are not sure. Ushaona ama hukuona tukio, ndio utamwangalia. Lakini tukio yenyewe umeiona. You don't wait for your linesman.
Na kwa London nitakwambia hivi, sana sana maassistant ndo wanachelewesha. Ukiona matukio yanafanyika, tuseme utaenda utizame vizuri, referee akiwa hapa na tukio linafanyika kama pale, sijui mpaka sasa kwa sababu sauti tulikuwa tumemute hapa, lakini mimi nashuku huyo bwana alipuliza kipenga kabla hawajafunga bao.
Kabla ya tukio.
Ndio maana sasa VAR haingeingilia, na Morocco pia watasema baada ya kipenga tukaacha na bao likafungwa. Lakini unavyosema vinginevyo angekuwa hakupiga kipenga. Ndio mtizamo wangu, ingeenda VAR na bao lingehesabika.
Na nasema sisi tulikuwa na benefit ya kuwatch replay slow and everything, yeah?
Referee
Lakini ungeangalia Hakimi. Hakimi was basically looking at the Senegal defender akimwekelea mkono. Yule defender macho yake si defender, yule mchezaji macho yake alikuwa directly kwa ile mpira. Hakimi na anamwangalia huyu jamaa. Ndio huyu jamaa, wote walikuwa wameweka mkono.
Alimwekelea mkono. Ngoja kwanza.
All of them had their hands stretched out. Na hiyo ni kawaida ya mtu yote both players.
Ni swali. Huyu mshambulizi wa Senegal kwa mtizamo wako alimwekelea mkono Hakimi?
I think ni Gueye, yes. Hakuna mtu alimwekelea mkono.
Si wewe tumesema ama
Nasema both hands were stretched by both players.
Kauleni ile rekoda ya video uko nayo, amesema hapa tu kwamba huyu mshambulizi alimwekelea mkono. Umesema?
Nimesema mshambulizi alimwekelea mkono na pia Hakimi alikuwa ametoa mikono yake,
Asante. Ushamaliza Kauleni.
Na
lakini Hakimi alikuwa amemwangalia mchezaji instead of looking at the ball. That in fact ingekuwa ni penalty kama angeangalia VAR.
tungekuwa na uwezo, nafikiri producer angeipata ile video,
Ailete mdogo mdogo.
Iko.
ingefurahisha, lakini najua ataileta. Sasa bwana, haya mambo ni mjadala ambao huwezi ukamalizika, na wasikilizaji pia wanapiga simu watachangia. Lakini tukiumalizia, tunajua sasa Kenya itakuwa mwenyeji mashindano yajayo. Bendera tumepewa, katibu wetu wa michezo alizungumza, tutaandaa mashindano mazuri hata kuliko Morocco. Mamadou Gueye amezungumza, mwandishi wa habari wa siku nyingi, alikuwa hapa wakati wa CHAN na wiki mbili kabla ya mashindano alimrarua sana mwenzake kwenye Soka Africa akisema DR Congo haiwezi kuhost Africa, haina infrastructure wala nini.
We asikuje huku.
Kwa Landa, kabla tujampata Katela, hii kauli ya Mamadou Gueye, wajua tusichukulie tu kwa mihemko.
Kweli?
Wakati tunapewa unaona Motsepe bendera akitukabidhi. Hii kauli alioitoa na ule bwana nakupa za ndani. Yule huwa ni mouthpiece ile akafu naambiwa. Huwa kuna kitu anachokora.
Yeye ni spanner boy.
Unajua CHAN iliahirishwa. Hatukuwa tayari.
Kweli.
Kwa Landa wakati wa CHAN uliona mimi mwenyewe alinifika Kamakis, nilikaa kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 6. Tulikuwa na mechi Kasarani saa 1, lakini walikuwa wanafunga barabara saa ngapi? Saa 2 mapema.
So, yeah, mapema.
Uliona hali ilivyokuwa.
Tulikuwa na shida.
Sasa jiulize, hawa ni Wakenya wanataka kumuona Hakimi, wanataka kumuona Diallo,
Changamoto.